Wapenzi watazamaji wa Da Vinci Films, napenda kuwakaribisha sana kwenye chaneli yetu hii, chaneli yenye stori za uhakika, na ukitaka kufuatilia movie zetu, series, subscribe, utapata matukio yote mazuri, stori za kufurahisha, zenye kufundisha, yani utamu wote uko hapo. Tunawaomba sana msubscribe chaneli yetu ili kwa kupata details zaidi. Subscribe.
Mama wawili. Mama wawili. Wema kwema.
Kwema, habari yako?
Ah, nashukuru Mungu mwema.
Shikamoo.
Ah, nishakwambia wewe acha kuniamkia wewe. Unajua wewe mama wawili wewe. Kwa vitu vingine bahati nyingine unajipotezea wewe. Hebu tuachane hayo. Majibu yangu yako vipi? Umefuatilia majibu yangu.
Hivi wewe mzee, nikwambieje unielewe? Si nimeshakwambia haiwezekani.
Kwa hiyo kwa kuwa umeniambia haiwezekani na mimi niache. Ninachokusudia. Unajua mimi mgaga na upwa. Sawa eh? Siwezi kula wali mkavu. Kwa hiyo nakusubiria hivyo. Ndio maana hujajua wangu pia. Ulisema mara ya kwanza nimekuelewa. Hii mara ya pili nimekuja kuangalia bahati yangu. Basi usikasirike sasa. Kwa tunagombana.
Sawa, nakwambiaje? Mimi haiwezekani. Unachokitaka wewe mimi kwangu hapana.
Sasa
Usitumie madhaifu yangu ndio ikawa nyenzo yako kubwa kwa kutaka kufanya hicho unachotaka kufanya. Mimi hapana.
Nisikize nikwambie kitu basi. Nikwambie kitu ambacho wewe ukijui. Mimi vihela vyako vile havina hadhi ya kukodisha shamba langu kama hivi. Sawa? Nilikupa hali ya kuwa nategemea kwamba kuna kitu nitapata kwako. Sawa? Sasa chagua vitu viwili. Kama ombi langu halitatekelezwa, ili shamba kuanzia sasa hivi unaliacha, ni mali yangu. Na ukikanyaga hapa na kufunga. Sasa hiari kwako. Endelee kulima na mazao yako kama hivyo, au niachie shamba zima hili, ile mali yangu. Tumia akili bwana. Eh? Mimi natoa vitu vyangu kwa ajili yako. Unataka nikupende vipi? Eh? Napendwa matusha bahati tu. Lakini hata kupendwa mjui bwana. Oh, naenda kwenda kwa waganga, nafanyaje? Huyu ni mbali.
Odi.
Huko. Oh. Karibu. Karibu.
Asante.
Pita ndani.
Hapana. Na mazungumzo tu kidogo hapa nje.
Ah. Sawa, nakusikiliza.
Habari yako?
Ah, shukuru Mungu mwema.
Shikamoo.
Ah. Nishakukataza usinisalimie namna hiyo. Karibu, pita ndani.
Hapana. Nina mazungumzo tu kidogo.
Mm.
Samahani mzee Koba. Nimekuja hapa nilikuwa naomba unisaidie tu lile shamba.
Siko masharti si yale yale, si umeshakubali masharti yangu. Si ndio? Sina shida. Pita ndani basi.
Hapana.
Ah, unatakaje sasa?
Hapana, sijamaliza, tuendelee kuongea.
Nakusikiliza.
Nilikuwa nakuomba unipatie tu lile shamba mimi niendelee kulima, alafu kuna mazao yangu mlekumbuka mzee Koba nimelima Mimi na familia mzee Koba. Mwanangu anasoma na mazao mle nayategemea.
Sikiza nikwambie kitu. Ewe nisikilize basi. Huko utakuwa unazunguka. Nimekwambia hata ukawabembeleza dunia nzima waje kunibembeleza mimi sikubali. Shida yangu wewe unaijua. Hivi nikuulize kitu. Wewe mume usikafa. Haya, unaenda wapi? Unaenda wapi? Tuulizane kwa kweli kibinadamu, wewe unaenda wapi? Wewe unafikiri ukitoa siku moja, wewe unapungukiwa na nini? Taarifa zako hizi. Huko unazunguka sana. Karibu ndani. Waliza shamba nakupa ile pale, lima mwaka mzima.
Mzee Koba, naomba unisaidie, wewe ni binadamu.
Binadamu huo sina na mimi nina shida. Na shida yangu unaijua.
Kwani niuze utu wangu kwa sababu ya umaskini wangu mzee Koba?
Wewe ndo unaona wewe unamaliza utu. Hivi nikuulize kitu. Wewe kwa mume ulikuwa unamvunja utu? Ulikuwa unavunja utu wako wewe pale?
Usinifanyie hivyo mzee Koba.
Hayupo. Unajuaje labda na mimi nitaoa baadaye? Wewe bwana usinivunje utu wako. Wewe kama hilo unashindwa, wewe njia hiyo hapo. La, kama uko vizuri, wala una haja kulia, wewe pita ndani.
Nakuomba mzee Koba. Nakuomba nisaidie mzee.
Pita ndani. Wewe haja kulia wewe huna.
Nisaidie mzee Koba.
Ah, mimi msaada huo mimi sina bwana.
Nisaidie mzee Koba.
Ah, mimi sina msaada huo.
Sio binadamu huo.
Binadamu huo sina bwana. Kaa vipi wewe, pita ndani humu. Mwaka mzima wewe lima. Utawajaza watu bure nje hapo. Pita ndani, pita ndani. Odi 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 odi. Wenyewe. Odi. Asante. Mama nani wewe?
Karibu.
Ah, kwema kwema.
Wewe mashikamoo.
Nimeshakukataza bwana usinisalimie namna hiyo. Sasa mimi nimekuja kwa ajili ya ile ombi langu. Samahani kama ndo nakusumbua.
Mzee Koba, nilishakwambia mimi hapana. Siwezi kufanya hicho unachotaka wewe.
Hivi unataka niongee maneno gani ili unielewe? Eh? Nimekuahidi lile shamba lile nitakurudishia. Tatizo liko wapi?
Nimekwambia hapana. Hilo shamba kama umeamua kuchukua sawa, lakini mimi hicho unachotaka kufanya kwa kweli mzee Koba, a a.
Mimi siongee na mtu mara nyingi. Yaani wewe una bahati mpaka naongea namna hii, una bahati. Kwani bahati yako sitaki kuitumia. Kuwa mwelewa bwana. Mtu mzima naongea kila siku, naongea neno hilo hilo moja, narudia, narudia, namaliza nyimbo zote za kukubembeleza.
Mzee Koba, hebu achana na mimi. Angalia wanawake wengine. Kwani wanawake wengine waone mtaani ni mimi tu. Kila siku mimi tu, mimi tu. Unataka nini kwangu?
Kwa hiyo unanipandishia sauti. Unanipandishia sauti sasa.
Hapana. Wewe sio mwelewa. Binadamu gani wewe kila siku hutaki kuelewa?
Sasa nisikilize. Mimi kwanza leo mimi siji tena hapa. Kwanza leo mimi siji tena. Lakini angalizo langu nalokupa, yaani familia yako, wewe mwenyewe, wote mtaingia katika matatizo. Sasa una hiari unikubalie au familia yako yote, na kuhakikishia hela ya kula mtaitafuta na kuapia.
Kila siku aheri ya jana. Siku zinavyozidi kwenda ndo kwanza maisha yetu yanazidi kuwa magumu. Naumia sana. Naumia sana haya maisha sijui mpaka lini. Yananiumiza.
Mama, naelewa, najua unavyojisikia, Lakini amini kuwa Mungu yupo na sisi, hawezi kutuacha. Mama, kila siku sisi tu tumemkosea nini Mungu? Alafu mama, unapokuwa unamkumbuka baba kila wakati sio sawa. Mama, umenisomesha mimi kutoka la kwanza mpaka saizi nakaribia kumaliza shule, niko form 4. Kweli umewezaje? Mama.
Naumia sana mwanangu. Angekuwepo marehemu mume wangu, sidhani kama ningekuwa hivi. Napitia maisha magumu sana. Nashindwa nifanye nini? Wanangu wanasoma kwa shida. Hata sijui nifanye nini. Naumia sana mwanangu. Inaniumiza.
Mama, basi. Mama. Mama. Lakini mama, tutasoma tu. Nyamizi atamaliza tu shule baba. Mama, nakuahidi nitafanya chochote ili tusome mama.
Naumia sana. Yaani mpaka mdogo wako amefikia kuniambia kuwa yeye hataki tena shule. Bora kuache wewe tu dadake usome. Haya yote ni kwa sababu ya mazingira yetu. Tuna maisha magumu sana mwanangu.
Mama.
Inaniumiza.
Mama. Mama, hapana. Mama, bora niache shule mimi mama. Naelewa chochote kuhusu maisha, naelewa kitu kuhusu elimu. Wacha asome mama, ongelea asome. Mama, mama, najua unavyojisikia. Mama, naelewa. Mama.
Wapenzi watazamaji wa Da Vinci Films, napenda kuwakaribisha sana kwenye chaneli yetu hii, chaneli yenye stori za uhakika, na ukitaka kufuatilia movie zetu, series, subscribe, utapata matukio yote mazuri, stori za kufurahisha, zenye kufundisha, yani utamu wote uko hapo. Tunawaomba sana msubscribe chaneli yetu ili kwa kupata details zaidi. Subscribe.